Agosti 24, 2024, Jeshi la Polisi lilitoa taarifa ya matukio matatu ya watu watatu walioripotiwa katika vituo vya polisi kupotea katika mazingira ya kutatanisha na baadaye kupatikana wakiwa wameuawa. Matukio haya yalikuwa ni ya mikoa ya Singida, Dar es Salaam na Tanga. Jeshi la Polisi lingependa kutoa mwendelezo wa tukio lililoripotiwa kutokea katika mkoa wa Singida. Baada ya kukamatwa watuhumiwa Selemani Shabani Nyandalu au jina maarufu Hango, Saidi Haji Msangaa jina maarufu Mangu na Nkamba Kasubi ambaye ni mganga wa kienyeji, ambao waliongoza polisi na wananchi hadi walikokuwa wamemfukia Samwaja Sifaeli Saidi baada ya kumuua, kukata sehemu zake za siri kisha kufukia mwili wake katika shimo. Kwa msaada na ushirikiano mkubwa wa wananchi, Agosti 24, 2024 mashimo mawili yaliweza kubainika, ambapo baada ya kufukuliwa ulipatikana mwili wa Gideon Samuel Mnyawi miaka 53, mkazi wa Makuro mkoa wa Singida, ambaye mara ya mwisho alionekana amepakizwa kwenye pikipiki na watu wawili Oktoba 15, 2023 na taarifa za kutoweka kwake kuripotiwa polisi. Mwili mwingine ambao haujatambuliwa na unahitaji mwendelezo wa uchunguzi wa wataalamu wa kuchunguza maiti na DNA ilikuwa ni mabaki ya nyonga, paja la mguu wa kulia na kushoto. Mabaki ya miili ya watu hawa wawili yamefanikiwa kubainika baada ya wananchi na askari kuonyeshwa na Asha Bakari miaka 51, mkazi wa Migugu mkoani Singida, ambaye ni mke wa Awadhi Ramadhani jina maarufu Wawa miaka 54, ambao hawa wawili ni wakwe wa Nkamba Kasubi mganga wa kienyeji ambaye alikamatwa hapo awali. Ilielezwa kuwa watu hawa waliuawa na mkwe wake huyo akishirikiana na Selemani Shabani Nyalandu au jina maarufu Hango na Saidi Haji Msangaa jina maarufu Mangu. Imedaiwa chanzo cha Gideon Samuel Mnyawi kuuawa ni kutokana na kitendo chake cha kuuza shamba mara mbili, ambapo aliwauzia Hawa Mohamed Sumwa miaka 54 na Idi Huseni Idi miaka 25, wakazi wa Makuro mkoani Singida, lakini baadaye ikabainika shamba hilo alishawahi kuliuza tena kwa mtu mwingine. Hawa Mohamed Sumwa na Idi Hussein Idi walifikisha jambo hilo kwa mganga huyu wa kienyeji, naye akawaambia ili fedha zenu zirudi inabidi Gideon Samuel atolewe kafara, na ndipo mauaji hayo yakapangwa na kufanyika. Hivyo hadi sasa, kutokana na mlolongo huo wa mauaji, wanaoshikiliwa ni watu saba ambao ni Selemani Shabani Nyalandu jina maarufu Hango, Saidi Haji Msangaa jina maarufu Mangu, Nkamba Kasubi ambaye ni mganga wa kienyeji, Asha Bakari, Awadhi Ramadhani jina maarufu Wawa, Hawa Mohamed Sumwa na Idi Huseni Idi.